Kamishna wa bodi hiyo Yusuf Juma Mwenda amesema hayo wakati akitembelea maduka ya wafanyabiashara wa maeneo ya Kwa Haji Tumbo na Mlandege, ikiwa ni mwendelezo wa wiki ya walipa kodi. Amesema hatua hiyo ina lengo la kujua matatizo yaliyopo kwa wafanyabiashara na kuweza kupatiwa ufumbuzi. Amewataka wafanyabiashara hao kutoogopa watendaji wa ZRB na badala yake kushirikiana nao ili kuona taifa linakuwa na maendeleo endelevu.
La elimu, wengi bado wanahitaji elimu, na niwape taarifa tunakoenda sasa, hii mitaa yote ya mjini tumeiweka kwenye zones na kila zones ina watu wetu maalum ambao watakao kuwa wanapita.
Mkurugenzi wa idara inayoshughulikia ritana makusanyo, Shaban Yahya Ramadhan, wataendelea kuwa karibu na wafanyabiashara ili kuona matatizo yaliyopo katika ulipaji wa kodi yanapatiwa ufumbuzi.
Mlandege na kwa Haji Tumbo ni kitovu moja katika sehemu ya kitovu katika mkoa huu wa mjini kikodi. Na mkoa wa mjini kikodi kikawaida unapangiwa lengo la bilioni 5 kwa mwezi, na hichi ni kitovu. Kwa hiyo tunafikia malengo kwa sababu hawa wafanyabiashara na wao wanafikia yale malengo ambayo.
Na wafanyabiashara hao wamesema wameridhishwa na utaratibu uliopo katika bodi hiyo na kwamba ataendelea kushirikiana nao kwa maendeleo ya taifa.
Asilimia iliyokuwemo katika EFD 15 ndio kubwa. Changamoto kubwa ni hiyo tu, isiwe asilimia 15, ipunguzwe asilimia 5, asilimia 3. Watu wote tutalipa risiti, wala hakuna shaka.
Nikiripoti Suhaila Pongwa, ZBC.